Afu hasa no wewe nke wane, kuna mambo mengine kwanza unafanyaga basi hata kauvumilivu kidogo. Hivi nyie Masalamu mbona mnakuwa hivyo? Yani nakwambia nke wane, kuna mambo mengine si unafanya tu kauvumilivu. Yani ukiisha piga kauvumilivu unakuwa unamjibu vitu vizuri mtu. Sasa hapo ndo hujui sasa ameenda, lakini sasa ngoja nikwambie. Sawa? Uligwa nke wane. Aina utakiwi kuvurugwa, sawa? Nitegerekage. Sawa? Unisikilize vizuri sasa. Hapa hakuna haja ya kuvurugwa, sawa? Ako kakema ako kenyewe ni kana akili timamu na kanajifahamu, sawa? We swala la kenyewe kuondoka kwanza hilo we tuliza, tujue hapa tunafanyaje ili tujue namna ya kujua aka katoto kameenda wapi na ni kwa sababu gani. Kwa sababu ngojaga nako we inawezekana hata mandugu yake si anaweza kama amekuja hapa akakashawishi kakafanyaje kakaondoka. Hayo yote yapo na ni mami, hayo yote hayo. Hayo swala lingine la huyu ndugu yako mke wane, huyu ni mwanaume mayo, tulia tu.
Usinishike. Usijisaulishe kabisa. Ufanye kama hakuna kilichotokea.
Sasa mke wangu. Tunaweka tu sawa Mambo yanaenda na wewe.
Unaweka sawa na nani?
Mke wane. Aina hashi tu.
Wewe usijisaulishe bwana.
Si tunaweka sawa tu mke wangu.
Na nani?
Mimi ngutoe wasiwasi tu. Nori katoroka mwenyewe, kaja huku mwenyewe, hatujamwambia sisi wala nini. Na alivyokuja huku anadai nini? Anataka asome shule.
Sasa kwa nini katoroka? Si angeniambia tu. Vitu vya kukaa kuongea, angeniambia mimi dada wifi nataka nisome, mimi ningemruhusu kuliko anatoroka. Mimi ananipa wasiwasi, nakaa nahangaika na kuwa na wasiwasi muda wote, yule mtoto wa watu.
Na hivi tunavyozungumza, dada na Nori wapo kwenye basi wanaenda kijijini Msanga. Na Nori anavyodai anataka aendelee na masomo, yuko lazima mimba itolewe.
Atoe mimba? Makubwa haya. Kwa hiyo ndo maana akatoroka. Sasa angekuja tu angeniaga. Mpaka nachoka, sijui hata nifanye nini.
Dada, shida nini huyo?
Mimi hata sielewi. Mlango chooni, na natoka mta mtu kaanguka. Si kifafa huyu. Maana hata mwenyewe yani kiufani sielewi, maana nimetoka chooni na kutapa mtu kaanguka. Huyu tumpeleke hospitali.
Jamani, hapa msipoteze muda. Huyu aume afanye kitu chochote hapa, kinachomsumbua njaa. Mpeni chakula afu muone kama hataamka.
Jamani, ndugu zangu, dada, sikiza wazo la mtoto huyo. Mtoto katoa wazo zuri. Sikizeni hoja yake dada. Msaidie mtoto. Mtoto katoa wazo zuri. Mtoto katoa wazo. Sikiliza wazo la mtoto.
Sikia dadangu, kwa kuwa huyo hizo ni njaa, mimi na safari zangu na haraka zangu. Dada, tufanye mahali pa chakula basi. Mimi na haraka zangu hapa, tutamsaidia. Sawa, nenda.
Asante sana.
Umeshiba?
Nimeshiba. Nimeshiba sana dadangu. Asante. Ah, dadako anajua kupika bwana.
Wewe mbona mwangalia vile dada yako?
Wewe hautumii akili. Yaani unaigizaje vile? Unelala. Unaigiza yani una njaa, domo limepauka pau. Wenzako sawa waigizi vile. Tumia akili. Kwa mtu unaigiza domo limepauka mpaka mtu anakuona kabisa. Wewe umwi, njaa inakuuma. Sasa subiri nikufumbue akili. Umeona ule ubwabwa? Wewe umeuziwa kwa shilingi 10,000.
Kivipi sasa? Yaani kwa nini achukue 10,000?
Mwenzako kaenda kanunua ubwabwa wa shilingi 2,000, 8,000 faida yake.
Mimi sijaelewa kitu kimoja. Yaani yule ubwabwa alokula ndio shilingi 10,000?
Ndio.
Ebo. Mbona dadako mjanja mjanja hivi? Yaani ubwabwa wa 10,000 ule hata bukujero ununuliwi vile. Nisikize bwana. Mimi bwana hapa nitaanzisha vita. Nitie dadako niongee naye.
We, naomba uondoke.
Mimi hapa siondoki. Mimi nilivyoshiba siondoki na ugomvi naanzisha. Nitie dadako niongee naye.
Sina kwambia uondoke.
Nini?
Wewe unajua umeliwa.
Ebo, mtaliwa.
Kwa hiyo nataka kuliwa tena.
Mtoto anavyonikazia hivi kweli nitaliwa kweli. Hapa niondoke.
Fanya uondoke utaliwa.
Mwa mwenyewe bwana niache huko mijino kama meno.
Mume wangu, mimi naomba unisamehe. Kwanza kosa lenyewe sijaliona. Kinachokufanya mpaka mimi usinisamehe. Kwani wewe hujawahi kumkosea Mungu? Kama Mungu unamkosea na anakusamehe, sembuse mimi binadamu mwenzio, tena mkeo. Mbona unakuwa katili? Mbona una roho hiyo wewe? Mbona ukoo wako wote hawapo hivyo? Kwa nini wewe? Mbona Mudi hayupo hivyo? Mbona mdogo wako Rahma hayupo hivyo? Una roho mbaya, wewe ni katili.
Mimi msimamo wangu upo pale pale, nikukupa talaka tu. Siwezi kuna mwanamke mpumbavu kama wewe.
Unipe talaka, usinipe talaka, hapa siondoki. Na hii mimba siendi popote. Wewe vipi?
Wewe panike. Wewe nkane. Wewe shi. Nkane. Kwani mwana huyo atakarishi. Wewe. Wewe mayo. Wewe nkane. Yeah. Hoja.
Samani mdogo wangu, usinichoke. Naomba tu nikuulize swali. Hivi hujanionea Mambwende siku mbili hizi? Maana nimemtafuta kila kona na mume wangu hatujamuona. Kila sehemu mpaka nimechoka na changanyikiwa. Ana siku mbili sasa hivi sijamtia machoni kwangu.
Siku mbili hizi sijamuona kabisa. Haujamtafuta mtaani huko kwenye masoko kule, hujamtafuta?
Yaani ninavyokuambia nimezurura sio kitoto. Nimezurura hasa.
Mimi nikupe tu ushauri. Nenda serikali za mitaa, polisi, au jaribu kwenda msikitini au kanisani, maana kule wanatangazaga watu waliopotea. Dada yangu.
Nashukuru maana akili ya kuwaza hivyo vitu nilikuwa sina kabisa. Yaani nilikuwa sina kabisa jinsi ya kuwaza. Ila nashukuru. Nitaenda kutoa taarifa huko kote.
Ila nashukuru sana mdogo wangu kwa kunipa ushauri, nitalifanyia kazi. Mimi naenda.
Haya.
Eh, kama ni kwa kupanga basi utanijuza. Eh, okay basi nitakurudia mara moja. Dakika 5.
Samani mdogo wangu, kuna mdogo wangu namtafuta.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mambwende, sijui unamfahamu?
Yu owatontokoso.
Mambwende. Ah, kweli. Huyo kijana shai kumuona ana madevu kidogo hivi.
Eh, ndio.
Kuna njiani hapo nilipishana naye.